Linganisha na watu ambao hata miaka 5 hawajafikisha, wanaojifunza kwetu. Unaona, sisi ndo tunaamua tamasha yetu iwe vipi, sisi ndo tunaamua Simba Day tuifanye siku gani. Katika kila ofisi Jumatano ndo siku ambayo kati ya siku ndo kazi imechanganya, lakini sisi tumewaleta wafanyakazi
Na mmefanikiwa.
na tumefanikiwa.
Tuambie sasa kuhusiana na maini yakoje kuelekea kwenye msimu ujao.
Kiukweli nipongeze usajili, tumekuwa na usajili wa wachezaji wazuri sana. Asilimia kubwa ya wachezaji mpya walikuwa wakali. Na tunasema tarehe 16 sisi Simba milango ziko wazi, tunaomba wapinzani wetu wenyewe ndio wachague kikosi ya kucheza nayo, wachague wachezaji.
Wapinzani wenu wachague.
Yes, waseme wanataka Nabi Kamara tarehe 16 acheze box to box midfield au acheze namba 3, wao ndio wachague
Kwa hiyo leo,
nafasi ambayo itakuwa nafuu kwao. Wao ndio watuambie tarehe 16 wanataka namba 2 acheze Chasambi au Kapombe, wao ndio waseme. Wao kitu ambao wanajua sasa hivi wako nayo ni kwamba hawataki kumuona Rushine De Reuck beki yetu akicheza hiyo mechi. Kwa hiyo siku hiyo hatocheza kwa kuheshimu maoni zao. Kwa hiyo watuambie pia na watu wengine wanane hawataki kuwaona katika hiyo match.
kwa hiyo unaamini kama hawataki kuona wakina Chasambi akicheza beki, wakina Daruki kwenye eneo la beki pia kwamba wana performance nzuri zaidi?
Katika soka ya kisasa kuna mbinu ambayo Guardiola, kocha Arsenal Arteta wameileta na ina perform bien sana. Kwa mara ya kwanza Afrika hiyo mbinu inatumika na Simba. Ni ipi? Ni nafasi ya fullback kucheza pia kama kiungo ya ndani. Ndio kitu ambacho amecheza leo nani wana Chasambi. Tunaona anacheza Silva. Silva ni kiungo lakini kuna muda anachezesha namba 3. Lakini namba 3 yake timu inapokuwa inashambulia, timu huyo inashambulia unamuona anaongezeka ndani. Fadlu ametuletea hiyo. Kwa ndio atuambie hiyo siku wanataka nani acheze, sisi hatutopanga. Itakuwa ni uonevu.
Kwa hivyo Petit, umeridhika kwa asilimia ngapi kutokana na performance?
Asilimia zote zote zote, hata zingekuwa 3000.
100. Kwa hivyo kuanzia sasa yeyote atakayekuja mpo tayari.
Yoyote yule. Tena sana muda hata sasa hivi wakisema machi ije tunacheza. Sasa hii sikoyo hao.
Lakini hujawaona watani zako wakicheza. Kwa nini usisubiri Ijumaa ipite ndio uzungumze?
Sijui hata niseme kitu gani. Kwa kiwango ambao wamecheza Simba leo na kwa uwezo wa wachezaji ambao wameonyesha, sioni timu kunisumbua Tanzania.
Tanzania
Ezate sioni nani
Bwana, kuna watu wanasema muunganiko ni kama bado hivi na mna siku chache kuelekea dabi na Yanga.
wanataka tuungane jamhuri. Hiyo muunganiko wanaoitaka jamhuri, pasi si zinapigwa zinafika. Neo Maema anapiga pasi zinafika za kukata. Muunganiko ipi ambao wanataka? Jamhuri ya Muungano.
sio kujenga timu tena msimu huu.
Hatujengi. Kocha Fadlu aliongea pale.
Ashajenga.
Tushajenga sasa hivi ni mwendo ya achievement. Ushindi. Oh, muunganiko ipi? Mchezaji akipiga pasi kutoka eneo X kwenda Y sinafika. Muunganiko ipi master? Au alikuwa anapigana pasi na mkono?
Bwana, pengo la Shabalala vipi limeonekana?
Kiukweli hajaonekana. Kiukweli hajaonekana. Muligo bala. Alafu hapo ndio nimesema hilo macho wachague. Namba 3 acheze Muligo au Nabi Kamara. Au ni wachezaji ambao leo walikuwa na kiwango ya juu sana.
Wameziba
Kiwango ya juu imezibwa na kiasi kuna ile ushaonaga ile fundi anakushonea nguo alafu hadi huwezi jua kama ilishonwa. Ndio kitu ambacho imetokea leo. Sijaona pengo. Sijaona.
Eneo la washambuliaji lilionekana kuwa la moto, Selemani Mwalimu, Soa na Mukwala.
Ni balaa. Ni mwalimu tu anafumba macho anasema ana do inadondokea kwa soa utaanza wewe. Sa wote moto. Fiko fiko fyo fyoko maleke fyoko maleke fiko fyo sele medondokea kwako utaanza. Ni bahati. Usimizi tena kichwa mbele ya mwalimu.
Komenti yako kuelekea kwenye tamasha la wananchi, kwa sababu na wao watakuwa hapa Ijumaa wakifanya tamasha lao. Unategemea pengine watafanya Vikubwa zaidi tofauti na nyinyi.
Hamna kitu kikubwa atafanya, si tushafanya huu mwaka ya 16. Kitu gani atafanya zaidi ya Simba? Wenyewe wana mwaka ya ngapi? Hata 5 imefika. Yeah, sasa si tunaangalia tunajifunza kitu gani? Tunaangalia kitu gani?
Kwa hiyo pengine wao wamejifunza kitu hii leo.
Lazima.
Tamasha leo.
Lazima. Mwanafunzi mwenye akili wanawekwa mbele ili ambaye asiye na akili aweze angalia afaulu. Kwa Simba tumetangulia, wanaofuata nyuma wanachungulia.
Wanarekebisha.
Wanachungulia ili wafaulu. Si unamwiga mtu ambaye ana akili. Sisi mwaka 16 lini tulikuwa na Simba mbovu? Dei. Sasa wao useme tena sisi tunafanya nini? Hiyo kesho kutwa kwanza sisi itakuwa mkutano ya chama, maana wakishavala zile jezi, unajua ile kwa ile jezi yao nyeusi hapa ina nembo ya Ina nembo ya UVCCM hapa hivi.
Inapendeza. Uwanja unapendeza.
Hapa ina nembo ya UVCCM. Kwa siku hiyo uelewi. Mkutano ya chama au hiyo siku gani? Sasa utafanisha na hebi te. Wakikuya pale watu 10 tu pap na ile jezi yenye nembo ya UVCCM hapo. Si mkutano ya chama hiyo. Kwa Ijumaa pana mkutano ya chama Dar es Salaam tena. Hiyo tamasha ya football mimi sijui, wewe ndio unaongea. Wakipiga na kijani si ndio umemaliza kabisa. Mkutano mkuu ya kufungua na kufunga kampeni. Yeah. Kwa amana kisi tunajifunza Ijumaa. Ijumaa ni siku ya ibada saa 7, baada ya hapo unaenda nyumbani kutulia na familia basi.
Wanasema na wachezaji wao hatari wanawatambulisha hiyo Ijumaa.
Yeah, kama nani? Sasa ambao wametumika Simba zaidi ya miaka 10 ndio hatari. Wametumika Simba zaidi ya miaka 10 ndio hatari. Au nani? Kuma. Nani? Dumbia. Utafanisha na nani? Dumbia hata mbele ya Duchu apati namba.
Nafasi tofauti sana.
Duchu hadi midfield anacheza.
Duchu akienda mido.
Eh?
Dumbia apati namba.
Anachukulia. Labda namba ya Nida.
Kuelekea 16 sasa.
Mimi na kikosi ya ndio nimesema pale mwanzoni. Wenzetu watume maombi, wanataka kikosi yetu wacheze wakina nani. Sisi hatuwezi panga tena. Wao ndio wachague.
Simba!